Wa Dodoma ni mchezo wa mwisho wa kufunga mwaka. Tunajua ugumu wa mechi hiyo. Sana sana tunajua ugumu wa kucheza na Dodoma. Ni timu yenyewe imeshakuwa na uzoefu kwenye ligi, ni timu ina mwalimu na uzoefu kwenye ligi, na ni timu yenyewe wakati tunacheza naye inakuwa ngumu kufunga juu haifunguki sana. Lakini kwa hiyo yote tumejiandaa vizuri. Tumepitia mechi tumecheza nao mwaka jana, tumepitia mechi zenye wamecheza na sisi wenyewe tukapitia zenye tumecheza, rekebisha vyenyewe vinatakiwa kurekebisha, na tuna imani kama kesho tumejiandaa vizuri kwa kusema tukuwe na performance nzuri uwanjani, na hiyo performance nzuri ndio itatutuma tutafute hizo pointi tatu. Kweli kuna muongezeko wa majeruhi. Juma Shabani ameumia kwenye mechi ya Biashara. Paka hivi hajafanya mazoezi. Tunangoja siku ya leo mazoezi ya mwisho juu tufanye assessment ya kwake, juu tuangalie kama tunaweza mtumia wala hatuwezi. Na gisi mnajua pia goalkeeper Djigui Diarra na yeye ameenda kwenye majukumu ya timu ya taifa kwenye AFCON. Hiyo ni mchezaji mwingine mwenye hataonekana kwenye mechi ya kesho. Lakini tuna wachezaji wengi wazuri na tuna imani kama wenyewe watakuja kukamata nafasi zao na watafanya vizuri pia. Inabaki mazoezi ya leo kuangalia na pia kuangalia kama karatasi zake zimekamilika, process ya kwake imekamilika kwa kusema aruhusiwe kucheza. Kuna vitu viwili, kuna administration side ya transfer ya kwake na kuna pia kuangalia kama mchezaji anaweza ka kuwa vizuri kucheza mechi ya kesho, lakini ni mchezaji mwenyewe amekuwa kwenye mwendelezo wa mechi sasa. Kwa hiyo hatuna shaka sana sana kwenye match fitness ya kwake wala awareness ya kwake juu ya mchezo. Tunataka tu tuangalie kama administration side ya transfer ya kwake itakamilika leo juu akuwe katika options zenye tunaweza kuwa nazo kesho. Kweli mechi mbili zinapita tume concede magoli za mapema, na hiyo kwa hii masiku ya mazoezi ni kitu chenye tumerudia eko. Hatusemi sio kosa la mtu wowote, lakini ni jukumu la timu nzima, ni jukumu la timu nzima kuhakikisha kama tunaingia uwanjani tuko fully focused, tuko fully concentrated kwa chenye kinaweza katokea, na naamini kama kitu kama hicho tumekitumika eko mwa hizi siku mbili kwenye uwanja wa mazoezi, kwenye videos zenye tunafanya, na tuna imani kama hatutakuwa na surprise na bad surprises za hivyo. Tunaweza sema kama sisi tuna wachezaji wa kigeni 10 na policies za TFF zina allowed kukuwa na wachezaji wa kigeni 12. Sasa hakuna haja ya kutoa mtu kwenye orodha na haujakamilisha idadi. Sasa kwa hiyo nawahakikishia kama hatatoka kwenye orodha ya wachezaji wa Young Africans kwenye msimu. Na pia ni kweli tuko tunatafuta mchezaji wa kigeni mwenye anaweza kuja kutuongezea quality kwenye sana sana nafasi za mbele. Gisi tumesema mbele tunatafuta mchezaji mwenye anaweza kacheza pembeni, left or right, na hiyo lakini haihusu Yakuba kutolewa, hapana. Anaweza atakuja, atakuwa mchezaji wa 11. Policies hizi zinaruhusu, na tukiona kama ni mzuri zaidi ya wengine wenye tunao atasajiliwa, lakini hatutasajili mchezaji mwenye iko kama wenye tunao. Tunataka mchezaji mwenye ata add value, ata add changamoto kwenye kikosi chetu.